HajiManara ameandika kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na ajali ambayo ameipata jana kwenye siku ya wananchi. Inawezekana pengine furaha ya jana, lakini pia mambo yalikuwa ni mengi, ndio haya yamepelekea siku ya jana kuweza kupata ajali ya gari. Sasa ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram. Kwanza ilikuwa ni sehemu ya kuwaomba radhi EFM na TVE kwa sababu siku ya leo ilikuwa aende pale kwa ajili ya mahojiano. Sasa hajatokea, na EFM waliposti kwenye peji yao ya Instagram, Haji Haji, tulitarajia kuwa na HajiManara leo kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Tulishakubaliana naye kama tulivyotangaza. Hata hivyo hadi muda huu hajafika. Hii ni post ya EFM. Sasa Haji amekuja kuijibu hii kwenye peji yake pia ya Instagram kwa kuweka screenshot ya hiyo post, alafu ameandika, ndugu zangu EFM, naomba radhi sana kwa kutofika kwenye kipindi asubuhi ya leo kama nilivyoahidi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Usiku wa jana nilinusurika na ajali mbaya ya gari baada ya gari yangu kugongwa vibaya na kusababisha kuharibika vibaya gari yangu. Hadi kuja kulala ilikuwa ni mida mibaya ya usiku mkubwa, na sikuweza kuamka mapema ili niwahi kipindi chenu alfajiri ya leo saa 12. Nawaomba radhi nyie na wasikilizaji na watazamaji wote, mnisamehe sana na nimejisikia vibaya sana. Sasa unafahamu kama nilivyokueleza jana ilikuwa ni siku ya wananchi, na HajiManara ndo tukio lake la kwanza kubwa analishuhudia kama msemaji wa klabu ya Yanga baada ya kuondoka Simba, na uliona namna ambavyo alikuwa anatengeneza mazingira makubwa sana ya kuhamasisha watu waende uwanjani, na amevaa ile mikoba ambayo alikuwa anaivaa kule Simba, sasa hivi amehamishia yote, ameipeleka Yanga. Kwa hiyo furaha na shughuli za jana, ubizi na mambo mengine kama hayo, inawezekana pengine ndio sababu ambazo zilipelekea HajiManara kuweza kupata hiyo ajali mbaya ya gari ambayo ameiandika kupitia peji yake hii ya Instagram. Lakini ndio hivyo, cha msingi ni kuwa yuko salama na hajadhurika, maisha mengine inabidi yaendelee, au sio? Nilikuwa napitia pia hapa kwenye sehemu ya comments, mashabiki wa Simba pia wanaendelea kumtania na mambo kama hayo. Unafahamu tena haya masuala ya utani wa jadi, sio kwamba wanasimba wote wamefurahi HajiManara kwenda Yanga, kwa sababu wanafahamu shughuli yake, namna ambavyo walikuwa na wakera Yanga. Sasa zile kero ama zile karaha sasa hivi wanaanza kuzipata Simba, na umeona namna ambavyo HajiManara amekuwa akiwashambulia sana kwenye peji yake ya Instagram. Kwanza kawabatiza jina jipya na waita Makolo FC, imagine. Sasa ni vitu ambavyo sidhani kama kuna mshabiki yoyote yule wa Simba atakuwa anavifurahia, lakini ndio hivyo. Mwisho siku yanapotokea matatizo kama haya, wote tunasema tunaombeana kheri. La msingi ni kwamba Haji yuko salama na ndio hicho kitu kikubwa sana. Anyway, una mtazamo gani? Na nitapenda pia uniambie wewe mwananchi ama mshabiki wa klabu ya Yanga, jana siku yako ilikuwaje hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini nikukumbushe pia kama hujatembelea blog yetu, make sure unafanya hivyo kwa kwenda pale Google alafu andika www.sns.co.tz, na kama hujatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter na Facebook, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingine, habari mpya kila wakati.